Updates kutoka kule mkoani Kigoma ni mahakama ya wilaya ya Kigoma imemhukumu kwenda jela miaka 20 mkazi wa kijiji cha Kidawe Nuhu Edward mwenye umri wa miaka 28 kwa makosa mawili ya uhujumu uchumi. La kwanza likiwa ni kupatikana na vipande vitano vya meno ya tembo na vitano vingine vyenye thamani ya shilingi milioni 68, pia kujihusisha na biashara ya meno ya tembo bila kibali. Hakimu Eva Mushi akisoma maelezo ya mwenendo mzima wa kesi namba 5 ya mwaka 2019 kabla ya kutoa hukumu, amesema upande wa jamuhuri ukiwa na mashahidi 8 waliowasilishwa mahakamani hapo uliambia mahakama kuwa walipokea taarifa kutoka kwa msiri wao kuwa kuna mtu anajihusisha na biashara hiyo na kuandaa mtego kwa mmoja wa maafisa wa wanyamapori kujifanya mteja wa meno hayo, kisha kufanikiwa kumnasa majira ya saa 7 kuelekea saa 8 usiku tarehe 28 mwezi wa 5 2019, mshtakiwa huyo akiwa na vidhibiti. Upande wa jamuhuri uliowakilishwa na mawakili wawili Clement Masua na Happy Mayunga ukiwa na mashahidi 8 waliowasilishwa mahakamani hapo na vielelezo alivyoshikwa navyo, huku upande wa utetezi ulikuwa na mshtakiwa pekee baada ya kuiambia mahakama kuwa atajitetea mwenyewe bila wakili wala shahidi. Mshtakiwa alijitetea kuwa mnamo tarehe 25 Mei 2019 akiwa njiani kuelekea kwa mama mkwe wake aliona gari likiwa na watu waliomuita na kutaka kumkagua mfuko wake uliokuwa na matunda, ndipo wakamkamata na kumpeleka polisi, na baadaye akashangaa kufunguliwa mashtaka ya kukutwa na meno ya tembo, jambo ambalo wakili aliliita ushahidi dhaifu na kukubaliana na ushahidi upande wa jamuhuri kuwa haujaacha shaka kuanzia upatikanaji wa taarifa, mawasiliano hadi kukamatwa akiwa na vidhibiti. Kabla ya kuhukumiwa, mtuhumiwa alipewa nafasi ya kujitetea mbele ya mahakama, ambapo aliambia mahakama kuwa impunguzie kifungo kwani yeye ni yatima na anaumwa ugonjwa wa kifua, pia anategemewa na familia ya watoto watano, mke na wadogo zake wawili anaowalea na kuwasomesha. Ndipo Hakimu Mushi aliamuru kupelekwa jela miaka 20 kwa
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.